Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Utenguzi. Rais Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki anayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki, Mheshimiwa Stephen Byabato. Utenguzi. Rais Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari, Mheshimiwa Nape Nnauye. Utenguzi. Rais Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa January Makamba. Teuzi. Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Balozi Mahmoud Thabit Kombo kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Teuzi. Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete kuwa waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Teuzi. Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Mheshimiwa Deogratius Ndejembi kuwa waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Teuzi. Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Mheshimiwa Jerry Slaa kuwa waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia. Taarifa ya uteuzi, utenguzi na uhamisho Ikulu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, Ofisi ya Rais, taarifa kwa vyombo vya habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi, utenguzi na uhamisho wa viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Viongozi hao ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Jerry William Slaa ameteuliwa kuwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Slaa alikuwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Anachukua nafasi yake Mheshimiwa Nape Moses Nnauye ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Mheshimiwa Deogratius John Ndejembi ameteuliwa kuwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Ndejembi alikuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete ameteuliwa kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Kikwete alikuwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Balozi Mahmoud Thabit Kombo ameteuliwa kuwa mbunge wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kabla ya uteuzi huu, Balozi Kombo alikuwa balozi wa Tanzania nchini Italy. Anachukua nafasi ya Mheshimiwa January Yusuf Makamba ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Mheshimiwa Cosato David Chumi ametenguliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Chumi anachukua nafasi ya Balozi Mbaruk Nasoro Mbaruk ambaye atapangiwa kituo cha kazi. Mheshimiwa Deus Clement Sangu ameteuliwa kuwa naibu waziri ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo ameteuliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki anayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki. Londo anachukua nafasi ya Mheshimiwa Stephen ambaye Uteuzi wake umetenguliwa. Bwana Eliakim Chacha Maswi ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Maswi alikuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA. Bimari Gaspar Makondo ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Ruvuma. Kabla ya uteuzi huu, Bi Makondo alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria. Bi Makondo anachukua nafasi ya Bi Rehema Sefu Madenge ambaye amestaafu. Bwana Kiseo Yusuf Nzoa ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Kilimanjaro. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Nzoa alikuwa afisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. Bwana Musa Haji Ali ameteuliwa kuwa balozi. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Ali alikuwa afisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. Bwana Louis Peter Bura ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Chato. Bwana Bura anachukua nafasi ya Bwana Saidi Juma Nkumba ambaye amepangiwa majukumu mengine. Bi Kemirembe Rose amehamishwa kutoka wilaya ya Manyoni kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Serengeti. Dr. Vincent Biegela Mashinji amehamishwa kutoka wilaya Serengeti kwenda mkuu wa wilaya Manyoni. Dr. Maulid Suleiman Madeni ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti. Bwana Afraha Nasor Hassan amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya Serengeti kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nkasi. Bwana Hassan anachukua nafasi ya Bwana William Mwakalambile ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Na Bwana Dennis Kwame Simba ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Simba alikuwa afisa mtendaji mkuu wa shirika la uvuvi Tanzania Tafico. Kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.